Yanahusu hela. Mahitaji mengi ambayo tunayo hapa sisi, mengi yanahitaji hela, sio tu magonjwa, mengi ni mikopo, mengi ni madeni tu, mengi ni watoto wasome, mengi ni nyumba tujenge, mengi ni mtaji ukue. Mahitaji yetu mengi yanahusu maisha ya kawaida, lakini mtazamo kuhusu mwili wa Kristo si kwamba Mungu nibariki niwe faida ya ufalme. Maana kuna wakati Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtazidishiwa. Maanake tafuta kwanza kunufaisha ufalme, tafuta kwanza kumtumikia Mungu, tafuta kwanza kulihudumia jukumu la ufalme, wekeza kwanza kwenye ufalme. Ufalme, ufalme, ufalme. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Unajua ni vizuri kuonyesha umekuwa eti. Kuonyesha umekuwa. Kuonyesha umekuwa. Hudumia mtu. Hudumia mtu. Wiki isipite, waza mambo ya ufalme. Mwambie Mungu kwenye mtaji huu, wiki hili nikipata faida ya 20,000 nitahakikisha 5,000 nimemshika mtu. Unaamua kuwaza hivi, wiki hii lazima nimshike mtu mkono. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja katika taifa la Israeli. Anasema hivi, mtoto wa Kiyahudi ukimpa kitu anakataa. Nikauliza, ni kwa nini anakataa? Wakasema hivi, anakataa kwa sababu anajua ukimpa kitu bila kufanya kazi, anawaza ni lazima aseme Mungu akubariki. Kwa hiyo anakwepa hiyo, anasema ngoja Bwana ijulikane unanipa kwa sababu ipi. Kwa hiyo ukimpa zawadi sasa unanipa kwa sababu gani? Aha. Kumbe neno ubarikiwe ni neno adimu ambalo linatafutwa kwa bidii. Unajua tunabarikiwa, tunabarikianaga sana kanisani. Eh? Waimba sifa muda mwingine ubarikiwe, mgeuke, ubarikiwe, ubarikiwe, mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae. Ni neno adimu. Sikilizeni, neno baraka. Katika Agano la Kale Mungu akisema hakika yangu kubariki nitakubariki. Yule mtu aliyekuwa anatamkiwa ya kwamba nitakubariki alikuwa anaondoka na lile neno, ameamini vile limesema neno, na analingoja kwa hamu, na analifuatilia kwa hamu, na anamkumbusha Mungu, ulisema utanibariki. Mtu mmoja Yabesi akasema, laiti unibariki kweli kweli. Yabesi alikuwa yatima. Manake neno baraka lilikuwa ni adimu, linapotamkwa linakuwa ufunguo kwenye maisha ya mtu, lakini linakuwa ni ufunguo kwa mtu mwenye matendo, linakuwa ni ufunguo kwa mtu anayewajibika kwenye ufalme. Ndiyo maana akasema itakuwa mtakaposikia sauti yangu kwa bidii, kutii, kufanya. Anazungumza kufanya. Sasa ndipo mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, kila mahali mtabarikiwa. Kumbe neno ubarikiwe ni la msingi, ni neno ambalo ni matokeo ya mwenye mbingu. Lakini yeye mwenyewe akasema mkinitumikia Baba atawaheshimu. Maanake nini? Katika Agano Jipya tunaona Mungu anataja neno heshima, kwamba kumbe nikimtumikia Baba ataniheshimu. Lakini bado hatujengi dhana ya kutafuta ule moyo wa Mungu ili tukutane kwenye hiyo senta basi ya utumishi, ya kuonekana kwamba najituma, nitumike kwa furaha, niwekeze kwa furaha. Manake wakati mwingine tunafanya vitu kwa kulazimishwa, kwa kulazimishwa. Maana kukua ni kuhiari, kukua ni kutenda tu, sio mpaka tuambiwe, sio mpaka tuambiwe.
Mtu aliye.